Kumbuka nilikuwa nimembeba mtoto wangu, alikuwa anaumwa sana.
Mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nianze kukupa shukrani zangu kwako wewe uliyechagua kusubscribe kwenye hii channel ya Pheisal Media, ila pia cha msingi na sekondari kwako wewe ambaye bado haujalifanya hilo, basi kwa moyo mkunjufu na kuomba ukaweze kushuka hapo chini ili ukasubscribe kwa minajili yetu sisi kukua kwa pamoja. Na kama ilivyokuwa ahadi yetu kwako mpendwa, haswa wa hapa Pheisal Media, ni kwamba tutakujuza yaliyo jikoni na mlo ulio mezani tayari. Kwa njia moja pia, labda unatamani kutangaza nasi, pia nafasi ipo, tutafute kwenye hizi nambari chini ya video hii, bila shaka nitakuwa na kutundukia. Karibu popote ulipo ndani ya Pheisal Media. Wenyewe wakasema kwamba akuitae kajaza, ukichelewa atapunguza. Mie sina nia ya kupunguza, ila nimejaza. So kikubwa ambacho nahitaji sana ukifanye, kaa mkao wa kubarikiwa, ili nikipakua wewe menya ule ushibe. Je, ni yapi haya nimekuandalia? Nishafika mtu wangu, usiondoke hapo uliko. Kikubwa ni kwamba ukaweze kutulia. Utakaa kitako, chagua wewe. Kwenye kiti utakuwa wewe, kwenye jamvi au hata kwenye kumbi, ama ukisalia sana lieke tu, kaa kwenye mkeka. Ndio tuanza, hatujui kunani, lakini nipo hapa na nipo tele. So kikubwa mpendwa ni kwamba leo hii nipo hapa kwa ajili ya ushuhuda kutoka kwa dada yetu Rehema Simfukwe ambaye ameigusa mioyo ya wengi kupitia shuhuda aliyoitoa hivi majuzi, siku si chache zilizopita, akizungumzia chimbuko la wimbo Niko Imara pamoja na Chanzo, nyimbo ambazo zimeinua wengi sana. Huyu hapa, hebu mpe sikio lako.
Niko imara tena, ule wimbo Niko Imara unao tulirekodi kipindi hicho tunafanya nani. Kwa hiyo niliupata wakati ambako nakumbuka nilikuwa nimembeba mtoto wangu, alikuwa anaumwa sana, mawazo mengi yakawa yanakuja kichwani kwangu kama pressure kubwa sana. Nikakumbuka ule mstari unasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni hautatikiswa. Nikasikia sauti inaniambia uko imara. From nowhere nikaanza kuimba niko imara kama mlima Sayuni sitatikiswa na mambo ya dunia.
Kama mlima Sayuni sitatikisika.
Kwa hiyo ukanitia nguvu sana, na hata nilipokuwa tukipita tena kwenye hali ngumu na mtoto nasema niko imara, niko imara.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta napata nguvu, napata ujasiri, nainuka tena, yani niko imara.
Wow. Yeah.
Ila pia aliweza kueleza jinsi ambavyo aliweza kupambana haswa wakati alipopata mtoto wake wa kwanza, akieleza kipindi kigumu kwake, japo alijikubali na haswa kumrudia Mungu na shukrani, ama kwa shukrani nyingi kumpa neema katika familia yao. Huyo hapa, hebu msikize.
Niseme experience yangu.
Yeah.
Yeah. Mimi ni kweli tumepita kwenye kipindi kigumu, na mara zote nilikuwa nikiingia kwenye, kwanza kuna kitu ambacho nilimwambia Mungu. Nilimwambia Mungu, kwa sababu ukipita kwenye changamoto ngumu mara nyingi huwezi kuzuia machozi kutoka. Lakini kuna promise ambayo nilimwambia Mungu, nilimwambia sitalia nje ya uwepo wako. Hata kama nikutane na changamoto ngumu kiasi gani. Nilimwambia Mungu sitalia nje ya uwepo wako. Na kama nitalia nitatoa machozi ya shukrani. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nikiingia kuomba, nilikuwa nasema maombi ya shukrani kwa Mungu, namwambia Mungu asante kwa ajili ya huyu mtoto. Asante kwa sababu umeniamini. Asante kwa sababu huyu mtoto ni taifa kubwa. Asante kwa sababu huyu ni mtumishi wako.
Kikubwa ni kwamba pia amefunguka juu ya wazo la kuanzishwa kwa Dorcas Home Care ambayo ameizungumzia kuwa ya msaada haswa kwa watu mbalimbali ambao wenye shida sawia na hiyo alionayo mwanawe Dorcas.
Dorcas Home Care
Home Care Initiative.
Ni wazo au ni kitu gani, Rehema, niambie?
Okay. Dorcas Home Care. Nianze kwanza kwenye wazo. Ni wazo ambalo tumelipata kutokana na changamoto ambayo tumepita nayo na binti yetu. Na sisi tulimwamini Mungu ya kwamba anatufundisha, kwa sababu tunaamini kwenye kila jaribu ambalo Mungu anakupa kuna mlango wa kutokea. Na kupitia situation ya binti yetu tulikuwa darasani. Hicho ndio kitu ambacho mimi na mume wangu tulikuwa tunasemezana mara zote.
Kwamba Mungu ametupa Dorcas sio kutuadhibu, ila Mungu ametupa Dorcas tujifunze. Na ndio maana mara zote nilikuwa nikienda kwenye interview wananiuliza kwa nini ulitunga wimbo wa Chanzo? Nilikuwa nawaambia siku Mungu akinipa nafasi ya kusema nitasema, but sikuwahi kusema. Na hata watu waliokuwa wanajua situation ya binti yetu ni wale tu wa karibu sana, nje huko walikuwa hawajui. Na hata kama walikuwa wanajua labda anaumwa, lakini to which extent walikuwa hawajui. Kwa hiyo kwa nini hatukutaka kulisema ni kwa sababu tulikuwa tuko darasani. Na wakati ambako Mungu anazidi kutufundisha, kuna vitu tunaviona, baadaye Mungu akatupa, nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu, kuna wakati utafika nita reveal hii situation ambayo tuko nayo. Lakini nilimwambia Mungu siwezi nika reveal tu ili watu wajue, no. Lazima tu reveal, lakini pia Mungu atupe namna ya kufanya. Ndiko ambako Mungu akatupa wazo la Dorcas Home Care kwa ajili ya kutunza watoto wenye cerebral palsy. Kwa sababu tunaamini watoto hawa wako wengi sana, wengi, lakini pia ni jambo ambalo halisemewi sana. Lakini familia nyingi sana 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 zinapita na changamoto ya watoto wenye utindio wa ubongo. Na wengi wao unakuta wanawaficha tu ndani, hawatoi, wanaona kama ni laana, wanaona kama ni mkosi. Kwa hiyo Mungu najua alinipa mimi ili niwe chachu kwenye Tanzania, kuambia kwamba Mungu anaweza kukuamini kukupa mtoto kama huyu. Si kukuadhibu ila anakuamini. Kwa hiyo alipotupa Dorcas Home Care, lengo kubwa ni kuwatunza watoto, lakini pia kumpa nafasi mzazi kwenda kufanya majukumu. Kwa sababu moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo wakati tunamlea mtumishi wa Mungu Dorcas ni kwamba ilitupasa kuwa pale masaa 24. Na unapokuwa pale masaa 24 maana yake huwezi kufanya kazi. Kama mimi Rehema mnanifahamu Tanzania msingenijua. Lakini kwa nini Tanzania nanifahamu? Kwa nini nchi zingine pia zimeweza kubarikiwa na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu? Ni kwa sababu kuna watu walisimama na sisi. My mom, my dad alikuwa
Bila shaka amefunguka tena zaidi. Najua umeweza kupata mawili matatu kutokana na ushuhuda wake dada yetu Rehema Simfukwe. Kikubwa ni kwamba nakuomba ukaendelee kushuka hapo chini ukaweze kusubscribe, maana najua unajiuliza, je, naondokaje? Fanya hivi mpendo, subscribe ili twende sawa pamoja, haswa katika huu mwaka wa 2025. Mengi nimekuandalia na bila shaka utaendelea kubarikiwa tena zaidi. Shalom, hadi wakati mwingine. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one.